Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yetu pendwa mapishi ya Khayra Bites, na leo tutawaleteni upishi wa laduu za mtama. Hizi laduu ni nzuri, ni rahisi sana kupika, hazichukui muda, hazina ugumu wowote, ni nzuri kwa biashara. Na mahitaji yetu ya leo ni machache sana. Tutakuwa na mtama ambao umeoshwa na kutolewa takataka zote. Tuna sukari, tutakuwa na kungu manga ya unga, tutakuwa na pilipili mtama ile nyeusi ya unga iliyosagwa, tutakuwa na haki ya rose wardi naita. Maana mimi leo nilikosa iriki cardamom leo nilikosa, kwa nikaamua nifanye hivyo. Kwa hiyo na tutaanza upishi wetu sasa kupika. Mahitaji machache sana. Tutaweka sufuria yetu jikoni, tutaweka na zile mtama sasa kidogo kidogo, taratibu taratibu, tutaanza kuzikanza moto mpaka zitakapofanya sasa kutatarika kama vile ukifanya popcorn zile bisi. Kwa tutakuwa tunafanya hivyo. Na wapenzi wangu, leo mtanisamee kidogo, pengine siko vizuri, naona pressure ipo juu sana, kwa hiyo naweza nikawa na rekodi alafu siongei vizuri, mtanisamehe, najitahidi vile niwezavyo. Kwa hiyo tutaendelea hapo kuzikanza moto zile mtama zetu taratibu taratibu mpaka utakapoona zinaanza sasa kutatarika na kutoa bisi zile kama popcorn zinatoa zile maua meupe. Kwa hiyo na hapo unatakiwa wewe unafunua na kufunika, kwa sababu zinavyotatarika zinakuwa zinaruka sana mpaka zinatoka kwenye sufuria, zinatoka nje. Kwa kama hivyo unaona zinatoa maua na harufu inakuwa nzuri sana. Zinatoa harufu nzuri na zinatoa maua kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kuzipika na utazimimina pahala, utatia nyingine tena taratibu hivyo hivyo, utaendelea kuzikanza moto jikoni, hautii chochote, hutii mafuta wala chumvi. Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo taratibu, na moto uwe mchache zisije zikaungua zikiwa moto mwingi. Utaendelea kutoa maua taratibu, utakuwa unazitoa unazimimina hivyo. Na hapo nimezipata bisi hizo, na nimepata kuna zile ambazo zilikuwa hazikutoa maua, mimi nikazipembua kisha nikazisaga katika blender ya vitu vikavu, nikapata unga kama huo. Huo nitautumia siku nyingine, lakini leo nitatumia hizo bisi ambazo zimetoka maua meupe. Kwa hiyo tutaanza sasa kutengeneza bisi zetu. Tutaanza kutengeneza hizo laduu zetu. Tutaweka sukari jikoni kwenye sufuria, tutaanza kutengeneza shira. Shira yetu hatutaitia maji, itakuwa ni shira nyingine tofauti na zile ambazo tumezizoea. Tutatia kungumanga ile ya unga na pilipili mtama ya unga, tutatia na ile arki yetu ya rose. Hapa utaanza kusikia harufu nzuri kwa wale wanaopenda kupika afu wasikie zile harufu zile. Kwa tutaanza kutengeneza shira yetu na moto wa taratibu, moto mdogo. Moto mwingi utafanya shira itaungua, itakuwa chungu. Kwa hiyo hapo utafanya hivyo, na hapo unavyoona shira yetu ni tayari. Sasa tutatia zile bisi zetu na kuanza kuzisonga. Na hatuzisongi kwa kuzikomoa. Tunafanya zile kuzipitisha pitisha ili sukari ingie katika zile bisi zote. Na haikai sana, pengine kama anavyofanya kashata, sijui, yani dakika moja tu ama sekunde vile. Ukifanya hivi unazitoa, utaziweka katika pahala pako, kuanza kuzitengeneza maduara. Na hapa unatakiwa ufanye haraka haraka, kwa sababu zikikaa chini zinazidi kuganda na kupota, kwa huwezi kutengeneza tena duara. Pia hakikisha mkono wako umeupaka mafuta ama umeupaka maji, maana zile ni zimoto sana. Kwa hiyo unaweza ukaona chota ukaungua, lakini ukitia maji kidogo upate ule moto. Alafu pia itakusaidia kushika vizuri. Na hizo ni laduu zetu ambazo za mtama, zimependeza, zinavutia nzuri sana. Unaweza ukasave kwa chochote, pengine juisi, soda. Na asanteni sana kwa kuangalia video yetu ya leo. Nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Msiache kusubscribe na kushare ili wenzenu pia wapate kufaidika. Asanteni sana. Shukrani.